Tunaelekea kaunti jirani ya Trans Nzoia ambapo wakazi wametakiwa kukubali kula vyakula vya kienyeji ili kudumisha mila pamoja na kuwa na afya njema. Pia ni mojawapo ya kuhakikisha kizazi cha sasa kinajua mambo ya vyakula vya hapo zamani.
Kaunti ya Trans Nzoia ni mojawapo ya kaunti ambazo jamii nyingi nchini zinapatikana, na hapa kila mmoja anajaribu kuonyesha ukwasi wa tamaduni zao. Hapa wakazi wakiazimia kwenda kitamaduni, si tu kwa mavazi, bali pia vyakula vya kienyeji na hata nyimbo za kitamaduni. Wanasema si tu kudumisha mila, wanalenga pia kuhakikisha vyakula vya kitamaduni zinapatikana kwa urahisi, kwani si ghali ikitofautishwa na vyakula vya kigeni.
Nimeonja mahali hapa, nimeona haina mafuta, ina ile ladha ambayo inavutia, inapendeza. Sikusikia ni kana kwamba inaweza kuwa na madhara yoyote. Kwa hivyo ni chakula ambayo ni nyororo, chakula ambayo inatoka direct kutoka kwa mkulima na iko very fresh.
Chakula cha kienyeji ambacho nimekikula mahala pale ni mboga ambaye imeundwa na hii community ya Waluhya, wanaiita mrenda, ambaye nimeifurahia sana na nimeona ni mzuri sana kukula hiyo chakula ya kienyeji, kuavoid kukula hii chakula ya mafuta mafuta ambayo inaleta magonjwa mingi mwilini.
Watu wengi wameendelea kuprefer vyakula ambayo ni ya western na vyakula ambayo tunaita siku hizi fast food, chips, pizza. Na mara mingi ukikula hiyo vyakula sana utapata madhara mengi, mambo ya diabetes na madhara mengi yanakuja na hayo. So tunazingatia na pia tumeona ya kwamba vyakula ambayo ni za kitamaduni sio bei ghali, ni mboga za kitamaduni ni bei rahisi sana. Ukipata hizo mavyakula za kitamaduni ni bei rahisi sana, na wazazi wetu na wale watu wa kitambo walikuwa wanakula hayo vyakula na waliishi miaka mingi.
Maonyesho haya ya kitamaduni ya kila mwaka katika hoteli ya Africana Yacht imewaleta pamoja jamii tofauti zinazopatikana katika kaunti ya Trans Nzoia.
Umuhimu wa kuhifadhi utamaduni. Utamaduni iko na maana sana, inatufunza kukaa katika njia nzuri, kuwa na tabia nzuri, haswa kama kale kale, jinsi mababu yetu walikuwa wanakaa katika njia ya umoja. Hizi nyimbo zilikuwa zinawaleta pamoja.
Zingatia mambo ya tamaduni, sherehe ya kitamaduni, kwa sababu tumeona jinsi tunaenda tukichukua matamaduni za watu wengine and we are forgetting our own culture. So we want to keep that memory even to the coming youth in the future, that African culture is like this. And that's why even today we have served the traditional food.
Aidha, washikadau katika sekta ya utalii na hoteli wanadokeza kwamba pana haja kwa hafla kama hizi kuandaliwa mara kwa mara na wataalamu wa masuala ya lishe kuhusishwa ili kuhakikisha wananchi wanaelimishwa.
Haya yote ni kuhifadhi mila na tamaduni ya jamii ya Kiafrika. Lakini hapa hii leo nimejionea nguo, viti vya Kiafrika na mapambo ya Kiafrika. Lakini mbali na hayo yote, kuna moja tu imenipendeza: chakula. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.